Unajua kila timu tunapoanza ligi nzani zote zinakuwa zipo serious, niseme hivyo. Kwa hiyo umoja wetu na malengo yetu, kikubwa ni malengo. So sisi tuna malengo na target yetu ni kutwaa au ni kutetea tena ubingwa wetu au kikombe tena hichi. Kwa hiyo kila mmoja anajua hilo wajibu wake, lakini jua target hii kuna vitu ambavyo tunavipata ambavyo sio vizuri kuvitangaza hapa. Kwa hiyo kila mchezaji anaelewa hilo. Kwa hiyo ni wajibu wake na ni wajibu wetu kupambania timu.
Mechi na Coastal huwa ni mechi ngumu sana. Ikumbukwa fainali ya FA Arusha pale misimu miwili nyuma iliyopita ilikuwa ni fainali tafu.
Ndio.
Safari hii vipi, wamewarejesha tena Arusha Coastal Union? Msimu uliopita pale Mkwakwani mambo yalikuwa magumu kidogo, goli moja la Mzize.
Tunaelewa hilo na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunaenda kupambana na kupata alama tatu. Hicho ndio kitu muhimu kwetu sisi, alama tatu. Ndio.
Na mnawaahidi mashabiki kwamba
Cha kwanza jitokeze kwa wingi. Hususan wale wa Arusha na mikoa karibu jirani wajitokeze kwa wingi. Sisi vijana wao tupo pale kuhakikisha tunatekeleza kile ambacho tumekiendea.
salamu zozote kwa anayeongoza na goli 5.
Selemani bana, mimi nisikufiche bana.
Mwanao ana 6 eh?
Ana sita? Sawa. Selemani bana, hii salamu zako bana, kusema kweli narudi mwenyewe. Maana kidogo nilikuwa kwenye mechi kidogo hii moja hii ilikuwa hii sio mechi yangu, lakini narudi mwenyewe, tukutane Arusha, niangalie vizuri ninavyofunga.
Baka amepotea bana.
So nafunga magoli ambayo hana ladha. Angalia magoli yangu. Umeona? Kwa hiyo Selemani niangalie ninavyofunga kidogo kupikopie.
Wanasema Baka amepotea, zilikuwa 2 tu.
Hapana, alafu sasa hivi kuna watu sio wazungumzaji wangu kama Fei. Fei asizungumze na mimi. Ana magoli mangapi Fei?
Asizungumze.
Ana goli.
Ana hata moja.
Umeona? Sasa atazungumzaje na mimi?
Anko muda.
Muda yeye anishauri tu sasa hivi, sio level yake. Yeye anishauri tu nifunge vipi nini?
Akushauri. Anasema simu imeisha salio.
Simu imeshasalio na charger sema simpi.